Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Huenda Mfaume Mfaume akarudi ulingoni hivi karibuni baada ya kuchapisha picha ya pambano lake la mwaka 2016 huku akiacha ujumbe akisema kwamba TBT 2016. Tunafahamu Mfaume Mfaume hivi karibuni hajapata nafasi ya kupanda ulingoni, kwa hiyo manake sasa ana kila sababu ya kuweza kupata pambano jipya ili aweze kurudi kwenye kasi yake kama kawaida. Na watu wengi sana wakawa wamempa upatu, hasa hasa mwaka jana alikuwa na tetesi ya kucheza na hassanmwakinyo, lakini mwisho wa siku lile pambano likawa limeingia mitini. Tukawa tunasubiri kuona mwezi wa 9 akifanya pambano la marejeano dhidi ya Idi Pialali, lakini pia nalo lile pambano likawa limeingia mitini. Sasa tangu afunge pambano lake la mwisho mwaka 2023 mwezi wa 6 dhidi ya Chikonde Makawa pale ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam, Mfaume Mfaume hajaonekana tena ulingoni mpaka dakika hii, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameachia picha akionyesha pambano lake la mwaka 2016 lile ambalo alicheza Benin, pambano ambalo lilijaa vihoja vingi kweli kweli, lakini mwisho wa siku lile pambano Mfaume Mfaume alipoteza kwa kupigwa technical knockout. Baada ya kuweka hiyo picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, mashabiki zake wamejitokeza na kusema kwamba yes, tulikuwa tunasubiri kwa hamu kuona champion unarudi ulingoni, na wakawa wameshauri kuona namna ambavyo anafanya rematch dhidi ya bondia huyo ambaye alimchachafya mwaka 2016. Kwenye comment mbalimbali wadau wanaitaka hii pambano kumuona Mfaume Mfaume akifanya marejiano dhidi ya huyu bondia. Yes, mpinzani huyo wa Mfaume Mfaume wa mwaka 2016 ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ametukumbusha anafahamika kwa jina la Gabor Veto. Yes, huyu ni mzaliwa wa Hungary lakini pia anaishi pale Bern. Anaishi pale Bern katika taifa la Switzerland. Yes, ni bondia ambaye ana rekodi ya kutisha kweli kweli. Lakini kwa bahati mbaya pambano lake la mwisho alicheza mwaka 2016 dhidi ya Michael Agondo, pambano ambalo lilipigwa kule kule Switzerland. Yes, ni bondia ambaye amecheza jumla mapambano 31 na hakuna pambano lolote ambalo amepoteza, ameshinda yote, yuko division ya light. Mchezo wa masumbwi alianza mwaka 2009 na pambano lake la mwisho kuonekana ulingoni ilikuwa mwaka 2016. Kwa hiyo mpaka hii leo ana takriban miaka 8 hajaonekana ulingoni. Kwa hiyo Mfaume Mfaume kuiposti hii picha, basi wadau wameweza kuona ni jinsi gani sasa anaweza akapata pambano la marejeano dhidi ya bondia huyu ambaye hajaonekana ulingoni kwa muda mrefu sana kwa mujibu wa rekodi zake kupitia BoxRec. Kwa hiyo yeye Mfaume Mfaume ameweza kuiposti hiyo picha walivyokuwa ulingoni, lakini pia ameiposti wakati wanafanya vipimo na kuandika ujumbe wa TBT 2016. Sasa sisi tutamtafuta kujua kwamba ni ishara ya kuwepo kwa pambano la kimataifa kati yake yeye na huyu Bwana Gabor, au amekumbuka tu huku akituarifu kwamba hivi karibuni tutakutana na surprise ya pambano lake la kimataifa. Atatueleza na sisi tutakujuza hapa hapa Mbunji Media. Lakini pia baadhi ya wadau wameweza kupitisha kusema kwamba afanye namna ili waweze kurudiana na bondia huyu na ajiulize kwa mara nyingine tena. Wakati anacheza naye ilikuwa mwaka 2016, ambapo kwa upande wa Mfaume Mfaume ulikuwa mwaka wake wa pili tangu aanze mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, kwa sababu career ya boxing Mfaume Mfaume ameianza mwaka 2014. Kwa hiyo anaenda mwaka 2016 anapata nafasi ya kupanda ulingoni pambano lake la kwanza la kimataifa, na pambano hili anaenda kuangukia pua kwa kupigwa technical knockout. Baada ya hapo 2017 akarudi akapata nafasi ya kwenda nchini Urusi akacheza na bondia George, naye kwenye pambano hili alipoteza kwa kupigwa KO, kabla ya kurudi tena mwaka 2018 kucheza na bondia Vagnak, pambano ambalo lilipigwa pale pale Urusi. Kwenye pambano hili aliweza kupoteza pia kwa kupigwa technical knockout. 2018 akacheza nchini Zambia dhidi ya bondia Mika Shanena, pambano hili alipoteza kwa ushindi wa point. Akacheza Senegal mwaka 2019 Mfaume Mfaume dhidi ya bondia Joshua Clotes, kwenye pambano hili alipigwa technical knockout. Baada ya hapo akacheza Dubai 2019, nako alipoteza kwa kupigwa technical knockout. Akarudi Urusi mwaka 2021, alipata nafasi ya kucheza dhidi ya bondia Rivan Elkanov. Kwenye pambano hili pia Mfaume Mfaume hakuambulia matokeo ya ushindi.
Alipoteza kwa kupigwa technical knockout. Kwa hiyo kwenye rekodi ya Mfaume Mfaume ya kucheza nje ya ardhi ya nyumbani hakuna pambano lolote ambalo aliweza kupata matokeo ya ushindi. Mpaka hivi sasa anasimama kuwa bondia mwenye jumla mapambano 30 akiwa ameshinda 18, amepoteza 8 na kutoa sare mapambano mawili. Yes, na kati ya haya 8 ambayo amepoteza, 7 alicheza nje ya ardhi ya nyumbani na pambano moja pekee alipoteza ndani ya taifa la Tanzania mwaka 2015. Alipata nafasi ya kucheza na Cosmas Cheka pale Diamond Jubilee, pambano ambalo lilipigwa tarehe 27 ya mwezi wa 3. Yes, kwa hiyo katika taifa la Tanzania bondia ambaye amempiga Mfaume Mfaume ni Cosmas Cheka pekee. Na kama ambavyo ametuachia kitendawili hicho baada ya kuposti hiyo picha ya mwaka 2016 TBT yake dhidi ya bondia Gabo, je, kuna uwezekano wa kurudiana? Huenda ndo ameanza kututangazia kwamba atajiuliza tena dhidi ya mwamba huyu mwenye rekodi ya kucheza mapambano 31 akiwa hajapoteza hata moja, ili akajiulize kwa mara nyingine, au kuna pambano lingine la kimataifa ambalo huenda atatutangazia hivi karibuni. Mimi na wewe tuendelee kusubiri kuona mambo yatakavyokuwa. Je, kwa upande wako unadhani warudiane au amtafute bondia mwingine ndani ya taifa la Tanzania? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.